Lawama zisokwisha zanitesa wangu moyo, nahangaika kutwa, sioni wa kushika mkono. Lawama zisokwisha yeah. Zanitesa wangu moyo, nahangaika kutwa, sioni wa kushika mkono. Naweza ukafanya jambo jema, ubaya moja ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa moja. Naweza ukafanya jambo jema, ubaya moja ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa moja. Lawama, lawama, lawama.
Yaani huwezi amini, mimi yule kimondo yule nimemkopesha pesa yangu, lakini cha ajabu kila anapompata anzungusha, kila anapompata anzungusha. Yaani hivyo kuwapiga hivyo wale watanyoka tu.
Wale ndo dawa yao, na mimi wewe kuanzia saa hizi wale pale. Kazi yenyewe kwanza natafuta siku nyingine wale. Lakini wao wale kila nitakapokutana ni mbata. Yaani kila nitakapokutana nao ni mbata mpaka hasira zangu ziishe.
Yaani wale kila ukikutana nao ni kipigo, kwa sababu wale bila kipigo wale watakuzoea sana mtaa huu wa
Wewe subiri nitakuonyesha show. Yaani kila ninapokutana nao wale ni mbata mpaka hasira zangu ziishe ndio nitawaacha.
Sasa unajua nini? Mimi ngoja niwahi maskani.
Haina noma.
Poa, mida.
Fresh, bwana mimi nipande mtaa juu hapo.
Sawa.
Nacheki mazingira kwanza hapo baadaye. Pamoja mwana.
Watasema, watasema tu, wataongea, watachonga tu, oh, wataongea tu. Lawama, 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 lawama. Some voice, wanadamu wameambiwa kusema.
Poa, poa.
Kaka. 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 Kaka.
Nani?
Yuko nasty.
Umeita muda mrefu eh?
Sana kaka. Sijui nimelala kwa
Ana muda.
Uliniita?
Ana.
Abe kaka.
Unajua kabisa mimi nawe tuko wawili. Baba yetu na mama yetu wote washafariki.
Najua.
Kuna kitendo ambacho nilikifanya juzi, naomba unisamehe kama nitakuwa nimekuudhi. Kuna kitendo ambacho nilikuta juzi na yule mwanaume mwenye baskeli juzi yule.
Ndio nakumbuka.
Nilifanya hivyo mdogo wangu kwa sababu nakupenda.
Eh?
Sipendi uwe hivi. Kukunatilantia wanaume mimi sipendi. Sawa? Hivi Ana,
Hapana.
upate mwanaume atakayeweza kukuoa, aje nyumbani akuchumbie, uoe. Sio aje tu kuchezea kusababisha babana akuzuuze, akuzuulishe, akufanyie fanyaje pasipo na sababu. Mimi nataka uolewe. Ah, kama nia thabiti ya kukuoa, basi mwambie aje nyumbani, ajitambulishe akuoe. Au wewe unamuonaje, ana nia kweli ya kukuoa?
Mimi wala sijafahamu kwa sababu mimi nakutana hivi njiani tu na ananifahamisha basi.
Basi mwambie kama kweli ana nia ya kukuoa, aje nyumbani akutambulishe, lakini sio kukuzamisha, kukusimamisha barabarani kule, anakudhalilisha mdogo wangu. Mimi nakupenda. Au unanichukia kwa sababu mimi ni mlevi?
Ah ah. Sijamaanisha hivyo kaka.
Mimi nalewa. Pombe mimi na mawazo mengi. Na kufikiria leo mimi nipo, kesho sipo. Utaishi vipi wewe? Unatakiwa basi mimi nashukuru kama utakuwa umenielewa. Vipi, umepika nini?
Sijapika kitu chochote hapa.
Sasa hapa yote hujapika chochote?
Niko bado na kazi.
Ah, basi nenda kapike sawa.
Sawa.
Ah, poa. Mimi niko hapa, ikiwa tayari huja kuniambia sawa?
Aya.
Vipilipili sasa, unajua?
Aya.
Haya ndogo wangu bwana.
Sokwisha yeah. Zanitesa wangu moyo, nahangaika kutwa, sioni wa kushika Mkono naweza ukafanya jambo jema, ubaya moja ukafuta yote mema, hawatokumbuka yale mema uliyotenda sababu ya kosa.
Sasa mimi niishie hapa. Sawa vipi?
Sawa, naomba hela.
Okay.
2,000.
Naomba unisikilize kitu kimoja, sawa? Mimi kwa sasa hivi sina pesa. Pesa nilionayo mfukoni ndio hiyo shilingi 2,000. Lakini kuna mtu namdai pesa zangu, nategemea anipe. Akinipa hizo pesa nitakupatia, kwani shida nini?
Yaani 2,000. Hii 2,000 mimi naweza yaani naenda kununua nini? Sina mafuta, sina viatu. Yaani mahitaji yangu yote haiwezi kutosha hii 2,000. Alafu hii 2,000 ni hela ya boda. Yaani inaishia kwenye boda tu.
Naomba unisikilize basi, usiongee maneno hayo.
Kwa hiyo wewe hapo, yaani kumbe mimi naishi na mwanaume hana hela kila siku. Unataka nani anihudumie?
Sasa kwa hiyo sasa ndio mbona unaondoka kwa hasira?
Mr. Ngoko. Mr.
Ah,
Ngoko mwenyewe.
mjumbe.
Yapi? Mambo vipi? Ah, naona umependeza. Shine. Wapi hiyo sasa?
Pita pita kidogo naingia mjini hapo niangalia mazingira kidogo.
Mr. Ngoko, habari zako nazisikia ile mbaya.
Habari zangu tena.
Eh, habari zako. Unajua watu wanakutafuta kama hela. Kama unataka yaishi, toa shilingi 30,000.
Matatizo?
Eh.
Matatizo gani tena? Habari gani mbaya unaniambia habari mbaya unataka 30. Watu waelewe. Matatizo kwa ajili ya nini?
Wewe ulimpiga kimondo wewe. Sio ulimtandika kimondo wewe.
Kumbe kimondo. Kumbe kimondo.
Eh.
Sasa kama ni kimondo yule ni haki yake. Yule ni haki yake kumtandika.
Kuchukua sheria mkononi ndo haki yake.
Wewe unajua umefanya nini? Wewe unajua umenifanyia nini?
Aha.
Kimondo nilimpa kazi na mwenzie Mpangala. Waenda kanipalilia shamba langu la mahindi. Na waliomba na advance wale. Nikawapa advance. Matokeo yake hawajafanya kazi yoyote. Wameenda kulewa, wanakunywa gongo tu. Wanataka niwafanye nini?
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe wanakutafuta kama hela. Kwa hiyo ukitaka kumaliza hilo jambo, toa hata shilingi 20,000 mimi nikuelewe.
Nani ananitafuta? Ananitafuta nani? Ananitafuta nani? Nifanye nini?
Toa hata shilingi 20,000 mimi tumalizane.
Ili iweje?
Tumalizane, mimi hilo jambo nalizimisha, jambo dogo kwangu.
Unataka rushwa tena?
Rushwa nini?
Unataka rushwa kwangu mimi?
Hii sio rushwa, mimi nakusaidia wewe.
Hiyo 20,000 unataka ya nini? Kama nikunisaidia usinisaidie. Yaani tunawachagua mtusaidie matatizo hapo unakuja kuniomba rushwa.
Hapa si kama hivyo nakusaidia.
Kuniomba rushwa.
Mlinichagua kwamba mimi nafaa, ndio maana mimi nakusaidia wewe. Kama
Unanisaidia vipi unaniomba rushwa? Unanisaidia unaomba rushwa?
sasa Mr. nani?
Sasa ujumbe, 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 ujumbe.
Ngoko. Mr. Ngoko. Jumbe nini sasa? Kama hutaki mimi ngoja mimi nifuate yangu sasa. Baadaye tena sije ukanitafuta. Ukinitafuta na kukamua hela ndefu.
Bado unataka hela? Bado unataka hela kwangu?
Hey.
Sasa sikia nikwambie. Unataka hela?
Unataka mimi
Tena nikakupe. Twende. Twende, twende, twende. Twende nikakupe.
Tulia.
Twende.
Tulia. Unapiga serikali. Unapiga serikali wewe.
Nyanyuka.
Unapiga serikali nakwambia.
Twende, twende.
Unapiga serikali.
Twende nikakufundisha kazi.
Ah, unapiga serikali.
Twende nikakufundisha kazi. Twende, twende.
Unapiga serikali nakwambia.